AKA Bugatti wa Ubaruku, Emmanuel AK Kigoda, Bugatti wa Ubaruku, semaji masemaji linalotembea gari ya abiria lenyewe limeweka kutembelea. Nasemaje? Angalizo kwa wanasimba, ambulance isogee, ambulance isogee, maana aliwakuta wenzao, tulitumia ambulance yetu, tuliingiliwa. Kwa hiyo ambulance, angalizo kwa serikali. Naamini leo kinachotokea taifa leo kitakuwa mara nne. Hawaamini macho yao, hawataamini, linakwenda kufa jitu. Ahmed Ally, wakuandalie ambulance special, maana kinachotokea huendi kuamini. Ni goli moja. Nadhani mtoto huyu umemwona. Mtoto huyu Ahmed Ally, mtoto huyu nadhani umemwona. One time ukifungua simu utaona mtoto huyu anakwenda kukuadhibu. Baada ya goli moja tunamfunga, tunamtia kwenye mfuko nyumbani. Katoka Uturuki huyu.
Hivi anaitwa nani mtoto huyu?
Nakubali. Huyu mtoto anaitwa mwana Ihefu au mwana Mbogo Maji au wajukuu au vitukuu au vijukuu vya Mbogo Maji, wana Ubaruku. Tumekuja kivingine na kimataifa tutawakilisha. Nadhani serikali ijiandae tu kwenye swala la fedha, maana zile milioni milioni, mbona milioni 100 mechi zetu milioni 100 mechi zetu mbili tu.
Na kuhusu ubingwa unamwambiaje Ahmed Ally?
Kuhusu bingwa Ahmed Ally asahau, maana najua wananchi na wao nadhani wananchi na wananchi wao nadhani mpaka utawala wa mama anapoachia mama utawala.
Wananchi unawapigia chapua wananchi.
Hapana noti, kwa sababu ni timu ambayo inafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia noti, mimi mwana Ihefu, lakini nikiangalia sisi wale wananchi ndio watu ambao mwisho wa siku wamekwenda kupata matokeo ugenini kwa Waarabu, ardhi ngumu, ardhi ambayo mwisho wa siku hakuna mtu anakwenda kuchukua matokeo kwa urahisi. Waarabu walikubali.
Bugatti anaongea.
Bugatti wa Baruku, AK mwanangu, najua mwisho wa siku atarudi.
Unamwambiaje sasa Bugatti?
Anasema Bugatti yuko vizuri, figisu tu amefanyiwa, amefanyia figisu.
Fanya figisu.
Wamemfanyia figisu, atafunguliwa na atarudi kwenye usemaji.
Bana, poa mwanangu.
Asante.